Nikiwa hapa nipo zangu hapa ni Top Business. Hili ni jumba kama unavyotuona kabisa hivi, ni sehemu ambapo nguo zinauzwa, viatu vizuri, kofia nzuri, hata vile naweza kusema mikaba au mikanda mizuri inauzwa hapa. Hiyo ni mojawapo ya wewe kuja kujinyakulia na kujua bei nafuu ipo hapa kwenye Top Business. Shukrani sana kabisa Mbea mwenzangu. Kwanza mimi niite Delo Kalumbula, Mbea number 1 wa Tanganyika, na vile kwanza kabla ya yote ni kukumbushe tu endelea kujisubscribe kwenye channel yetu ama jiabone, na moja kwa moja endelea kucomment ama comment ku video zetu ambazo unakuwa unaziona, itakuwa ni vizuri zaidi ambazo unakuwa unazipata kabisa. Kama nilivyokuambia, so unapenda kujua umbea Mbea mwenzangu, basi niko naye hapa SHERA FORT kutoka ndani ya Mapigano Empire ambaye niko naye hapa.
Zomadili.
Eh bana SHERA FORT, vipi?
Ah, sawa kaka.
Eh bana, niambie mambo, unasemaje?
Ah, mambo iko mzuri kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Tunasema tena inshallah kwa kutulamusha tena, kwa kutufikisha saizi kwa neema yake, yani tunampatia shukrani, endelea kutuzidishia tena masaa, kisha tena magharibi vizuri.
Eh bana, huyu ni SHERA FORT, yuko na Mbea.
Zomadili.
Ndio maana tuko hapa tupate umbea. Si unajua sisi tena tunapenda kuchimba chimba hivi, tupate mawili matatu ili tuweze kujua nini kitacho. Eh bana, SHERA FORT, tumekuona kabisa upo na unaendelea kuwepo, lakini ukimya unakuwa sana. Wambea wanapenda kujua ni nini zaidi ya ukimya wako kwenye kazi yako haswa.
Ah, sijui kama unasema ukimya gani? Ukimya kutokana na nini?
Kimziki tulivyokuona kwenye Ratu ulioshirikishwa na Araman Business, tulivyokuona kwenye Kibulongo, sio wewe tunakuona leo SHERA FORT, inakuwa nini?
Business yo. Ah, sio mimi na ndio mimi hapa ambao unazungumza naye.
Naposema sio wewe, kwa moto uliokuja nao na Kibulongo mpaka sasa hivi tulivyoona Papa Doneri nini, unakuwa kidogo umepotea kwenye game SHERA FORT.
Eh, ndio. Sipotea, ningekuwa nimepotea ungesema Papa Donere. Papa Donere siko pale deja kama.
Aweta mimi ndo najua kwa sababu mimi si mbea, natakiwa nijue, ila watu mtaani wanasema SHERA FORT bana amezimika bana, vipi?
Ah, hapana, sio kuzimika. Yaani ni watu wanasubiri njo video ya Papa Donere, ndio maana wanasema ya kimya kina kimya, yani kuna kaukimya ka kidogo. Ha? Kuna kaukimya ka kidogo ni kwa sababu video ya Papa Donere yatoka, ndio maana wanatunyamaza. Me SHERA FORT eko mulinye na endelea tu kuwa mulinye.
Shukrani sana kwa Mbea, yuko Mlinye na ataendelea kuwa Mlinye. Yeye ni SHERA FORT. Ndio anavyokuambia.
Mzomadili.
Eh bana SHERA FORT, tuzungumze haya.
Yes.
Eh bana, kwenye muziki sasa hivi kunakuwa na mengi zaidi. Uko ndani ya lebo ya Mapigano Empire. Lakini tunajiona Wambea wanasema kwamba ni wewe sasa hivi tu ndo msanii pekee ndani ya lebo ya Mapigano Empire. Je, unaweza kuwa na ukweli gani hapo kutuambia?
Ah, kiukweli taambia batu kama ndani ya mapigano sina mimi peke. Sina mimi peke, tuko ba artiste batatu be tuko na evolue mu mapigano Empire Music. Kuna SHERA FORT Mzee Madili mimi ambao mnaniona hapa, kuna The Best Donatien, kuna Babyson Bibes Morgan. Yani tuko watatu kwenye mapigano ya mapigano.
Eba, mko watatu kwenye mapigano, lakini wewe ndio unakuwa unasikika sana. Hii inakuwa ni nini? Je, wewe ndio unapewa tu nafasi ya kupewa pesa au wengine vipi? Kwa sababu tukiangalia mwaka uliopita wa 2021 na mwaka wa 2022 peke yako tu ndio umeshatoa nyimbo ambazo zinaiti ndani ya lebo ya Mapigano Empire. Kwa nini wanasema wewe una njia zako zingine tofauti na watu wengine?
Hapana, sio njia, sina na njia mbaya, lakini mimi namuombaga Mwenyezi Mungu. Kama watu wanasikia miziki yangu hivyo ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na sio kusema wananipendelea tu mie ndani ya mapigano ya Empire Music. Ni kutokana na yani tasema nini? Wakati, yani ni wakati ya mimi nisikilike, basi hakuna mtu ambaye atazuia. Juu kila mtu ana wakati wake. Wakati WCB Diamond ali nani, Diamond aliiti me Harmonize alikuja akamfunika mwenyewe ulijionea. Harmonize alimfunika. Leo hapa Harmonize yashatoka, WCB inabakia na Diamond. Reinani Mbosso anaendelea mkufanya vitu vikali. Yani ni wakati kuvuma inakuwa ni wakati.
Kwa hiyo tuseme ni wakati wako sasa hivi ndani ya lebo ya Mapigano wewe kuvuma.
Donc ni wakati yangu. Ndio.
Lakini unawanyonya wenzako sababu wewe umeshatoa nyimbo nyingi, ndio na tujashuhudia nyimbo yake. Nani hapa ndo tumeona nyimbo yake tu, na yeye yenyewe haijashika kama nyimbo zako zinavyoshika.
Ah, si unajua kila mtu ana bahati zake. Ndio nilisema kila mtu ana bahati yake. Bahati yangu na andiko yangu kwa Mwenyezi Mungu aliandika kama nyimbo ambayo nitaimba zitasikilika. Ndio hivyo.
Mbea mwenzangu huyu ni Shera 4, unamsikia anavyonena kabisa, ni mwenyewe ndani ya Umbea Kwetu, niko naye TV nikiwa namuuliza mawili matatu. Lakini Shera 4, bana, kama unasema mkoa watatu ndani ya mapigano Empire, lakini wewe ndo unakuwa nasikika na kuna kwa kelele za wenzako wanasema kwamba wanakupendelea wewe, nini unaweza kusema kwa hilo?
Mapigano Empire. Sijaelewa vizuri. Unasema wenzangu ambao tunatumika nao?
Wenzako wale, yani Bivens na Donatien,
Sijawahi kuwasikia wanasema hivyo.
haujawahi kuwasikia, lakini kwa pembeni wewe wanakuongelea hivyo.
Sijui, lakini mie sijawahi kusikia hiyo ya kusema eti wananipendelea mie kuzidia wao ndani ya mapigano Empire. Hiyo sijaamini.
Wewe kama msanii wa mapigano Empire, angalia mapigano ya 2020 2021. Je, ni mapigano iliyopo sasa hivi 2022 kwa kasi iliyokuwa na kelele ya mapigano iliyokuwa mtaani, je, unaionaje ujumla?
Okay, so unajua kwa siku ya leo mapigano ya 2020 ilikuwa kali sana, ya 2021 ilikuwa kali sana, na ya hii 2022 iko kali tena zaidi ya hiyo miaka yote.
Ukisema iko mkali zaidi ya miaka yote, sasa hivi watu wanajiuliza hata manaja wa mapigano Empire wajui wapi alipo, maana haonekani kwenye kelele zake zile za mtandaoni.
Si unajua kama mtu asemi lakini eko. Si unasikia? Kama mtu asemi lakini eko. Yani kusema sio kusema kama mtu anasema njoo atafanya vitu vikubwa sana, hapana. Lakini ukimya unaleta kitu kizuri sana.
Ukimya unaleta kitu kizuri sana.
Ndio.
Shera 4, leo hii tunaona Mapigano Empire ndo lebo ambayo imebahatika kutoa wasanii kadhaa ambao wamesikika. Leo tuko na Shateps hayupo hapa Kalemie, yupo zake Lubumbashi. Tupo na Elmis Dogo ambaye alijiuzuru toka mapema. Tuko na Amada Pamido sasa hivi ambaye mwaka mzima hayupo ndani ya lebo ya Mapigano Empire, yupo tayari Tanzania sasa hivi anafanya kitu.
Ana Tanzania.
Na lini na wewe Shera 4 watu watategemea kuona kolabo yako ya nje na hapa?
Si unajua mi nasemaka kila siku natumika na mpango ya Mungu. Kwa kusubiria kolabo kubwa, ni kama Mungu aliandikaga mimi nitafanya kolabo kubwa na mwanamuziki mkubwa, ikifikia hiyo siku bado watajua. Kama kuandikaka, lani watu wasahau. Lakini kama ni andiko ile andikiwaka, wasubirie, ipo siku wataona tu kolabo Shera 4 anafanya kolabo na mtu fulani. Si unajua si ndani ya mapigano tunafanyaga ndio ma surprise kwa watu, kwa fans, ma surprise ndio. Hatuanzaki kusema sana juu unaweza sema sana na unashinda kurealize yenye unapanga. Mena surprise yenyewe itakuwa hapo. Wao tu waikale pale tu kimya, wasubirie andiko yenyewe Mungu aliniandikiaga kusema Shera 4 atembaga na msanii kabambi, msanii fulani fulani, ikifikia mambo yote itakuwa vizuri.
Unaposema kwamba nyinyi ni watu wa surprise, ina maana kuna wale ambao wanaongea sana na hawatimizi.
Si unajua leo kuna watu ambao wanabonga mdomo sana. Mimi tafanya show fulani, mimi tafanya collab na wasanii fulani na hawafanyi. Unasikia? Yaani
Kama vile wakina nani waliweza kutoa hivi?
wasanii ni wengi ambao wako wanasema.
Nitajia hata wawili tu.
Hapa sikuji kupromote mtu.
Tuko sisi wawili hapa. Tunaongea sisi wawili.
Hapana.
Niambie tu kama vile wakina nani ambao wamesema bana sisi tuna show afu au tunamwandaa msanii fulani tufanye naye collab afu itakuwa hivi. Wewe uliona kama vile wakina nani?
Kuna watu wengi walisema wataimba na Kayumba.
Kama vile wakina nani?
Kuna watu wengi hapa wakati Kayumba alifika hapa walisema wataimba nao, hawakuimba. Kuna watu wengi walisema wataimba na nani na wataimba na Harmonize.
Na Diamond, Harmonize.
Hawakuimba. Kuna watu ambao walisema wataimba na Diamond, hawakuimba nao.
Lakini wewe unasemaga kweli? Wewe unasemaga kweli?
Mimi nasema ukweli.
Kama unasemaga kweli, waambie mafanzi na waambie wanakusikia ni wakina nani waliotoa hizo promise fake.
Hapa tu promote.
Sio kwamba tuna promote, lakini tunataja tu jina tu.
Hapana.
Ni kama vile unaogopa sasa.
Mimi siogopagi mtu lakini naheshimia kama.
Unaheshimu mtu.
Ndio.
Shukrani sana Mbea mwenzangu hapa unaendelea kututizama kabisa. Sisi ni Wambea. Endelea tu kujisubscribe, mambo mazuri yanakuja kama hivi. Nipo ndani ya Top Business la.
Kumbuka ni karibu na barabara, huenda unaweza kusikia kelele. Sisi hatujali hilo, tunajali tu uweze kupata umbea wako ambao unaostahili kwa sasa. Eh bana Shera 4, umeachia Papa Doner ndio nyimbo yako ambayo inachezwa siku mbili tatu hii. Video bado, lini unategemea kutoa video? Lini ngoma nyingine inafuata?
Si unajua sisi ni watu wa masurprise. Nishasema tena. Video watu wasubirie tu. Juu manyimbo zangu zote moja tu ndio ina video. Hizi zote tatu zina video na Papa Doner itakuwa na video. Donc basubirie tu video mapigano haifanyaki video fake. Unaona hiyo? Mapigano inafanya video za kukubalika. Yaani wasubiri tu video ya Papa Doner itatoka. Mungu akisaidia. Tutafanya vitu vyote tutavimaliza mwezi huu, alafu mwezi wa 5 video inatoka.
Video inatoka. Video inatoka mwezi wa 5. Endelea kujisubscribe kwenye channel mbalimbali.
Siku ndio wakuu, siku siwezi waambia watapata, ndio itakuwa surprise.
Siku waweza kuwaambia itakuwa ni surprise, wataipata video hiyo ya Papa Doner. Eh bana, kibao kimekosa promotion cha Papa Doner. Ndivyo wambea wanavyosema, sio mimi, wambea ndio wanavyosema.
Eti imekosa?
Promotion.
Hapana. Hiyo umeongea uongo. Juu fasi zote napopita nyimbo zangu kabisa zinapigwa kwenye redioni, kwenye maedition. Yani haipiti kwenye TV tu juu sababu video bado. Yani watu wanapokea nyimbo vizuri kabisa ya Papa Doner.
Huyu jamaa ni mjanja. Huyu jamaa ni mjanja. Eh bana, nyimbo yako sasa hivi unajua ina views ngapi? Papa Doner.
Kwenye YouTube
Yeah.
kama sikusahau hivi na 220 220
200 views. Watu wanasema kwamba wewe kwenye Kibulongo uliweza kudandia pale, yani nisema uliweza kupiga mafia kwenye views.
ndio.
Angalia nyimbo zako kisha Kibulongo hakujaonekana views kupanda sana kama Kibulongo ilivyopanda. Kwenye wiki moja ulikuwa na 1K, yani NK, na baada ya hapo ukapanda kabisa kwenye wiki mbili ulikuwa karibu hata deka. Sasa hizi nyimbo ambazo umefuatia hapa tukianza na Kibulongo, mbona miezi kadhaa tayari kwenye mtandao, lakini wapi views hazipandi?
Okay, so unajua Papa Doner ni nyimbo ambayo inachezwa sana chini. Haichezi sana yule, lakini inachezwa sana chini. Yaani mitaani ndo zinapigwa sana. Lakini nimekuahidi wakati video itatoka mwenyewe utajionea maviews ambayo juu watu wanasubiri video sana. Wakati video itatoka utaona maviews ambayo itafanya kwenye siku hii.
Lakini matunda yangeanza kutuonesha kwenye audio.
So unajua kwenye audio mimi nimekwambia hivi. Kibulongo ni nyimbo ambayo ilicheza sana juu kwenye YouTube, yani kwenye mitandao ilichezwa sana, lakini chini ilitikisa tikisa tu kidogo kidogo. Lakini Papa Doner inatikisa chini kabisa, juu haijatikisa bado. Yani watu wanasubiria ndio video. Juu wakati napopanda redioni watu wananiuliza tu video itatoka lini, na nina hakika ya kusema kama wakati video itatoka mambo itakuwa vizuri huko yule.
Shukrani sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kabisa. Mimi niko zangu na Shera 4, mimi ni Tembea number 1 wa Tanganyika Deno Kalubula, niko na Shera 4. Ebana Shera 4. Kwa kumalizia, maana dakika zimetutupa kabisa. Kwa kumalizia, ebana, kuna watu wanasema wewe na Double K muongee. Hivi ni ukweli?
Mimi na Double K tuongee.
Yeah.
Bana, hiyo wanasema uongo. Juu gisi niko hapa mimi, hakuna msanii ambaye siongea yake naye katika mjini wetu wa Kalemie. Yaani kila msanii mimi naongea naye. Yaani niko peace and love na kila mtu, kila msanii. Sipendaki mafitina kwenye wasanii. Yaani sitaki fitina kabisa. Niko simple, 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 simple kabisa kwa wasanii wenzangu.
Yeye yupo simple ndo anavyosema. Ningekuomba mbea mwenzangu, kama unavyojua ndipo nimehitimisha na swali langu hilo, anasema yeye yuko cool na watu wote, lakini Shera 4, ningeomba tu wape wasanii tofauti na mapigano, wasanii tu watatu salamu yao.
Salamu ya kwanza imfikie Arman Business Yokopo Yangi Butterfly. Bupomba. Salamu yangu ya pili mfikie Carl Boy.
Dogo ambaye anafanya R&B vizuri kwa mwaka huu kabisa. Dogo, felicitation kama vile Wafaransa wanasema.
Watatu.
Watatu namsalimia Young B.O.B Chicago, bila kusahau Dublika.
Wow. Shukrani sana kabisa mbea mwenzangu, huyu ni Shera 4, mzee wa madili ambaye nilikuwa naye ndani ya Umbea Kwetu. Kama nilivyokuambia, hapa ni Top Business, ni sehemu hapa panauzwa nguo, viatu, vitu kadhaa kama unavyoona kwa nyuma hapo. Kwa hiyo nikwambie wewe, ni nafasi yako, unaweza kujichukulia nafasi ya kupata kabisa nguo zako nzuri na kila kitu kwa kawaida. Wacha nikwambie, nikukumbushe tena, endelea kujisubscribe ama kujiabone na ucomment video zetu, like video zetu na mambo mazuri yatakujia kila siku na kila saa. Wacha nikwambie, alamsiki.